Asante sana mtazamaji, kijana mtanashati nikiwa jicho pevu lako mwenyewe, si mwingine ni Papa George Mteule. Mtanashati amekunja shati akiwa katika kikao cha Mluya ambaye amekula sembe, si mwingine naye hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Makombora, Makombora.
Magombera Magombora, unatoka wapi?
Ushago ama huko Nairobi?
Nyumbani unakozaliwa.
Oh, ni unatoka tu huko Western huko upande Afrika Mbale huko ndani ndani tu.
Mtazamaji, unapotizama kwamba huyu ndugu yangu anatoka maeneo ya Western, Waluya watanashati, wachapakazi, watu wa bidii. Ukitaka mtu wa kufanya kazi ambaye anajua kazi kufanya kwa bidii, ambaye anajua kilichomleta kutoka manyumbani, si mwingine bali Mluya. Ukiangalia ndugu yangu ameshiba vizuri, ako na kitu inaitwa nini kitu?
Inaitwa mikumbo, inaitwa mikumbe hiyo.
Kuna Mluya mmoja akaniambia inaitwa Emambala. Asante sana mtazamaji, popote unaponitizama, nataka kuzungumzia kuhusu hili swala la Waluya kuja mijini kufanya kazi ya ubawabu ama ukipenda usoja, na wanadada kufanya kazi za umeidi.
E, mambala.
Kusema kweli nikuulize ndugu yangu, kule Western ina maana kuwa Waluya hawajasoma.
Na nani alikuambia hiyo swali? Unajua nimekusikia na wewe mtu wa kwanza. Waluo ni watu wamesoma bwana. Waluo ni watu wameenda mbali, Waluo ni watu wamekita mizizi huku nje. Tuko sawa kabisa. Waluo tu hata kwani mashule makubwa makubwa iko pande gani ya Kenya? Ni hebu niambie. Kama si huko kwetu Western.
Ina maana kuwa ni Western region.
Hiyo region yetu ya Western sisi watu tumesoma tuko sambamba kabisa. Mtu asikutanganya. Mtu hiyo ni kutuharibia CV bwana, hiyo ni kuharibu sifa.
Na nikuulize ndugu yangu, sijui Makopere.
Ndio. Ndio.
Nikuulize ndugu yangu Makombora, yani makombora yale Alshababu.
Makombora. Makombora, Makombora jina yangu hiyo. Jina tanashati kabisa.
Asante.
Ndio.
Nikuulize ndugu yangu, hii kazi ambayo vijana wanakuja kufanya huku mijini Mombasa, kule Kisumu na hata Nairobi, hizi kazi za ubawabu. Wewe ukiangalia hii kazi ni nzuri kweli kwa vijana wa Luya?
Kazi ya hapa wapo ni kazi gani hiyo?
Yaani ya usoja security.
Kazi ya security. Unajua kazi ni kazi kulingana na ile kitu imekutoa kwa shule ama imekutoa kwa maboma yenu ukakuja huko Nairobi kutafuta kazi. Kazi ni kazi tu. Watu wanafanya kazi tofauti tofauti. Sisi tulipata ile yetu ni professional yetu. Kama ni hiyo usoja wanasema ni professional, kama ni hiyo ulisema inaitwa pawapu, kama ni hiyo mlisema kazi professionalism yako ndio inakupeleka mahali unataka kuenda.
Bawabu kwa, yani ina maana kuwa Waluya wote kazi ambayo wanaona ni ya maana ni ya usoja.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Kwani ama soja wa Kalenjin wamechaa kwa soja au itakuwa ni Wakisii wamechaa kwa usoja?
Kwa hiyo
Watu masoja wako na watu akili tofauti tofauti.
yani ndugu yangu, wewe na hii mwili yako mzuri ninavyokuheshimu ndugu yangu, umekanyaga sembe vizuri ambayo inaitwa busuma.
Ndio. Hujatanganya.
Wewe uende ushike rungu kulinda mwanaume mwingine akiwa anajistarisha na mke wake kwa nyumba.
Wewe hata nikikulinda wewe nahitaji rungu ya nini? Hata ukiniona tu kusema ukweli nikulinde wewe nataka rungu ya kazi gani?
Bora nikupatie tu ugali.
Kofi, mtu akileta upuzi hapo kofi unararua anatoka, kama ni kwa keti, kama ni mahali anatoka ni hivyo tumemaliza shughuli.
Mtazamaji anasema kofi ya ugali.
Kofi.
Na hili swala la wanadada kufanya kazi ya umeidi, ukiangalia, kwani unataka kuniambia Waluya hawajasoma ambao wanaweza pata kazi za ofisi, kazi nzuri nzuri kama udaktari?
Kama jinsi nilivyokuambia hapo awali, Waluo tumesoma, tuko sawa kiakili, tuko sawa kimwili, urembo na kila kitu tuko sawa. Kazi ya maid nafikiri ni watu wengi wanafanya kazi ya maid na ikwangi ati ni watu hawajasoma, kwa sababu unaona hata kuna watu wanaenda huko mang'ambo kufanya kazi za manyumba. Hatuitangi maid, unajua ukiita maid pia unakuwa ni kama umefinyilia mtu chini. Huwezi kuita maid hata kama unataka kuisema hivyo kwa sababu ni jina ya kizungu, huwezi kuita maid. Ni kazi tu ya nyumba watu wanafanya, watu wamesoma, watu wamekosa. Unajua profession unakuwa unaweza kuwa unasomea electrician.
Wajua kuna jamaa mmoja aliniambia ukiandika mwanadada wa nyumba, ukitaka afanye kazi vizuri Mluya, usimuite maid, muite house manager.
Ndio. Hata hiyo ina sound kama jina professional kabisa, ama ina sound kama jina iko na heshima ndani yake.
Professional. Alafu Mluya mmoja akaniambia kazi ya bawabu usimuite soja, muite internal security.
Ile anataka hata kama ni chief minister, kwa hiyo keti anataka kuita hiyo ni sawa. Professional yako inakutibu na kazi ambayo unafanya.
Ina determine.
Ndio kudetermine hiyo, inatutibu na kazi ambayo unafanya.
Oh my God. Na hili swala ambalo nasikia Waluya wanapenda kuwa wake wawili watatu, ni kuwa na nguvu mingi ya kusoma katiba yani, eh?
Na akili ni akili. Unajua kama umepika mikakati yako kuinje, umeweka vitu hapa na pale na huko unaona uko na nguvu ya kuoa. Unajua pia inategemeanga. Kuoa ni ya kila mtu. Solomon kwa Biblia alikuwa na ni 300 ama sijui ni ngapi hiyo. Siku sitafuatilia vizuri. Si Waluo tukioa mbili tatu iko na shida kweli?
Lakini
Hata mtu mwingine kama wewe Mkikuyu, wewe sijui wewe ni kabila gani, ukioa kama unataka kuoa 10. Hiyo si kama unaweza lisha si sawa tu.
mimi natoka maeneo ya Coast mimi.
Wewe ni Mkosti. Huko wanasikianga watu wanakuanga walezi pande hiyo, watu wampendi kazi.
Mimi ni Mcoast. Hakuna ndugu yangu, Mombasa watu wanachapa kazi, hao mlidanganywa tu.
Walitudanganya. Nilikuwa Coast wakati mwingine sijui ni pande gani, naona mnafungua maduka saa 5 mchana mnafunga saa 9. Kwani nyinyi mko na pesa namna gani bwana?
Hivyo ni vitimbi tu.
Inaitwa Vitivi.
Vitimbi.
Hii akina Makoa. Oh.
Sasa ndio nimekuelewa bwana.
Eh.
Naonanga wakosi nasikianga mko wasembe hata kuongea bwana.
Ah, si hivyo. Si hivyo. Nasikia kuna jamaa moja akanambia, kuna dada moja aliniambia anapenda Mluya sana. Na Mkosti dadangu kule pwani kule.
Mkosti. Ehe. Unaona tunapendeka.
Akanambia Mluya ameshiba vizuri, amekanyaga sembe kusoma katiba hapa, yani kwa kubisha mlango.
Kweli. Mhm. Eh.
Yaani huyo jamaa alikuwa anaitwa Wafula.
Ehe.
Alikuwa akifika lazima ambishie Amina, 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 anabisha kushoto kulia center.
Mhm. Mhm.
Amina, Amina, elewa sign language.
Akimuitaita.
Amina.
Naelewa, nakuona vile unafanya ni vile sitaki kutaja, naona vile unafanya, naona kama unajaribu kunichanganya akili lakini nakupata tu.
Sasa unaweza tuambia asiri ni gani ambao wanaume wanaweza jua Mluya hapa kwa kubisha mlango Amina ni kukula chakula gani?
Hakuna siri, hakuna siri. Watu siku hizi mmepotelea kwa vitu mingi, mmepotelea kwa vitamini mingi, mmepotelea kwa vitu sijui zinaitwa sijui maroiko nini, mmepotelea kwa hizi inaitwa mnaitanga namna gani hizi za kurembesha rembesha za kule ninukie nukie vizuri.
Inaitwa nini? Yani sijui tutahitaje nini
Michuzi michuzi vitu mnakula vitu mafuta mafuta nini?
silabi vya upishi.
Punguzeni pana kuja nyumbani pikiwa omena wekewa munyu. Unajua munyu?
Kwa hivyo namba 1 ni omena, ya pili munyu. Munyu ni kitu gani?
Sijasema namba 1 ni omena, nimesema tu ile punguzeni hizi vitu mnakula in excess, mnakula sukari nyingi, mnakula mafuta mingi, mnakula kula balance diet, kula nduma, kula muoko, kula githeri, kula makunde, mboka mboka kienyeji kienyeji.
Aha. Aha.
Pana mnakula masuku mengine naona mnapanda mahali na masiweji.
Yaani inamaanisha ukikula hivyo vyakula Mr. John lazima apige saluti.
Simaanishi unajua watu wako na nguvu zao kitofauti tofauti, lakini kwa ukweli ni kwamba pande ya kwetu nimeona wale watu wamepitia hiyo malezi na kuambia huwa hatupatishi, huwa hatupatishi, huwa tukipatana na mtu tunajuanga lazima tutoke kama anashuhudia mambo yake. Ushuhuda lazima akuletee.
Lakini kwa nini ukienda Nairobi, mji mkuu wa Kenya, unakuta kazi ngumu ngumu za kukoroga kokoto, mijengo, kuchimba mitaro ni Waluya tu. Kwa nini Waluya mwezi andikwa kwa ofisi hata muwe madaktari, muwe walimu? Tatizo liko wapi ndugu yangu?
Unajua strength yetu kubwa sana ni nguvu na akili tuko nayo mingi. Nafikiri ni maarifa tuko nayo kupita hizi makabila zingine. Lakini usiseme ati kazi ngumu. Unajua kunanga kazi ngumu, mshahara ya kazi ndio iwe na mate. Ugumu wa kazi ni mshahara wake. Kama mshahara iko juu, kazi hata iko namna gani tunakupigia hapana. Si hapana kupatisha patisha vitu.
Kwa hivyo mtazamaji, ina maana kuwa Mluya anapenda kazi ngumu sababu ana nguvu nyingi.
Sijasema namna hiyo, nimekuambia nguvu nayo tuko nayo, akili tuko nayo, lakini si kazi ngumu. Mahali pesa iko tutaenda.
Wajua ndugu yangu, kwa mtizamo wangu kama mimi msomaji habari, ina maana kuwa Mluya nguvu yako nayo, nguvu yake ni ya kufanya kazi ngumu, haizi beba kalamu kuingia darasani kufundisha watoto.
Ndio. Acha nikuulize swali rahisi. Si umeniambia kazi hapa ya kupika pika bikiki na kupika mikakati sijui ya nini na watu wetu kwa nyumba.
Aha.
Hiyo ni nguvu ama sio nguvu?
Hiyo ni nguvu kaka.
Hiyo inaitaka mtu asome. Ukipata watoto huko na mke wako mnapata watoto, unataka masomo hapo.
Hapo wajua hiyo kazi ya kupiga kubisha milango hiyo kazi ya Amina.
Kwa hivyo usiseme ati Waluhya tunapenda kazi ngumu, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ngumu watu wa kabila yenu mngekuwa mnaoa, mngesema hiyo ni kazi ngumu. Kwa hivyo kama mumeoa na mumeona, umesema kuna mwenzako anasema Waluhya wako sawa.
Ni ukweli.
Kama tuko sawa, hiyo si kazi ngumu, hiyo ni kazi unatumia maarifa, hiyo ni kazi unatumia akili, unaweka shughuli yako yote pa yote unakanganya.
Obusuma, yani sembe. Mombasa tunaita sima.
Unakanganya yote iko sawa kabisa.
Na chakula gani kingine kizuri ambacho ukikula hata ukipata mwanadada lazima usisimuke vizuri? Tukimalizia.
Ni vile nilikwambia tu kula tu vitu ambazo ni balanced diet. Zingatia mambo yako mingi, fanya mazoezi. Sisi mazoezi yetu mara mingi inakuanga ni kazi, kazi mnaita ngumu. Kazi tunafanyanga. Fanya kazi, kula chakula kizuri na mambo yote itakuwa ni salama.
Asante sana. Asante sana mtizamaji popote unapotizama, nikiwa msomaji wako Papa G Mteule, naye mwenzangu anaitwa nani?
Makombora Makombora.
Asante sana, tupatane part 2.